Vijana hao waliokamatwa wametokea nchini Burundi wakija nchini kwa ajili ya kufanya kazi za kilimo, na wamedai kuambiwa kuwa kazi hiyo kwa maeneo ya Geita inalipa sana.
Twavuye muhira n'amaguru
Anasema kwamba walitokea huko Burundi kwa kuja kwa mguu.
hanyuma
Baada ya kuja kwa mguu walikuja taratibu taratibu, walitumia karibu wiki nzima.
kazi 20.
Walipofika Kibondo ndio wakawa wamepata usafiri wa kuweza kuja huku.
Tuturagiswa.
Hivyo basi Kigoma ya Tanzania na Kigoma ya Burundi ni mpakani mpakani. Hivyo basi huwa soko wana share. Watanzania wanakwenda Burundi na Warundi wanakuja Tanzania. Sasa kwenye hilo soko ndipo walipoona kwamba ni karibu kwa kuja hata taratibu taratibu jinsi ya kuweza kuvuka kuingia Tanzania.
Kukamatwa kwa wahamiaji hao ni kutokana na baadhi ya wananchi ambao walitoa taarifa kuwa na mashaka na watu hao, na walipokamatwa na kuhojiwa, baadhi yao hawajui lugha ya Kiswahili na hawana uhalali wa kuishi nchini.
Nikatuma mgambo bado kwa nao hapo hivyo, kaenda kwa kamata, walipata vizuizi, lakini kwa mmiliki wa gari kwamba hao si wakimbizi, ni wa kule, kwamba walete hivyo hivyo. Akija hapo kwa hoja wajui Kiswahili na wasema kwamba wenyewe wametoka Burundi wanakuja huku kwa ajili ya kutafuta vibarua ya kubeba mananasi. Baadaye tukawasiliana na watu wahamiaji waje wakawachukua ile awamu ya kwanza. Kufika saa 7 tena tukaambiwa tena kuna wengine tena wako sita wako kwenye minibus wanaenda sehemu za Nkome na risiti yao hii hapa.
Hata hivyo, haijajulikana walikuwa wanakwenda kwa nani na nani aliwasaidia kuingia nchini.
Changamoto kwanza, kondakta ile Costa mara kwanza aliweza kutuzuia kuwa hawa ni abiria wake na ni wateja wake, sio wahamiaji haramu, kuwa hawa watu wanawatambua ni Wajita au Wakerewe. Lakini sisi baada ya kuwafuatilia kwa undani zaidi, tukaona hatuwezi kuhakiki pale mbele za raia. Tuliokuambia bwana, tunaomba tufanye kazi yetu kama askari ituweze kuja kuwachukua maelezo kwa undani zaidi.
Udhibiti wa ulinzi na usalama umetakiwa uwe wa kila mtu kutokana na mkoa wa Geita kuwa na fursa nyingi za kiuchumi, hali inayowafanya wageni kuingia.
Maafisa uhamiaji wetu watafuatilia uingiaji wa watu mbalimbali kama nilivyosema, kwenye maeneo ya madini, kwenye maeneo ya uvuvi, huko kwenye mialo huko. Vile vile kuna watu ambao wamekuwa wanapenda sana kutumia wageni katika kazi zao za mashambani kama vibarua. Haya maeneo yote haya sasa hivi yatadhibitiwa.
Hata hivyo, afisa uhamiaji mkoa wa Geita Charles Washima amethibitisha kukamatwa kwa wahamiaji hao na hatua za kisheria zitachukua mkondo wake.